Tunakushukuru kwa yote uliyotujalia siku hii.
Mshukuruni Bwana kwa kuwa yu mwema.
Tunakushukuru kwa uzima wa roho na wa mwili, afya na kazi, chakula na mashamba na mali yetu yote.
Mshukuruni Bwana kwa kuwa yu mwema.
Tunakushukuru kwa ajili ya ndugu na dada zetu, wazazi na watoto wetu.
Mshukuruni Bwana kwa kuwa yu mwema.
Ee Bwana, tunakusihi utusamehe yote tuliyokosa leo, ikiwa tumefanya kazi yetu vibaya,
Utusamehe, e Bwana.
ikiwa tumetenda maovu na kuwadhuru wenzetu,
Utusamehe, e Bwana.
ikiwa tumekosa kuwasaidia waliohitaji msaada wetu,
Utusamehe, e Bwana.
ikiwa tumenena uongo au masengenyo.
Utusamehe, e Bwana.
Hivyo tuchunguze dhamiri yetu na kuomba radhi. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Mwenyezi Mungu, tunakuja mbele zako alasiri hii ya leo, tukijiweka wakfu mbele zako, tunapoendelea kukushukuru kwa sababu ya kutujalia siku hii. Hiyo ni siku ambapo tuliweza kuunganika katika nyumba yako takatifu ili tuweze kushiriki neno lako na pia tuweze kuwa na nafasi ya kushiriki meza yako takatifu. Tuzidi kuliinua na kulitukuza jina lako takatifu, kwani twajua wazi ya kwamba ni upendo wako na huruma yako tu hai siku hii ya leo. Tusaidie kutumia kila dakika na nafasi unaotupa ulimwenguni humu ili tuendelee kuboresha uhusiano wetu nawe na tuendelee kudumisha urafiki wa karibu nawe uliye muumba wetu, mkombozi wetu na mfariji wetu. Unatuwazia yaliyo mema, lakini licha ya kwamba sisi tumo duniani humu, tuna changamoto chungu nzima ambazo zinatulazimu tuweze kufanya maamuzi ya vile ambavyo tutaweza kukabiliana na changamoto hizo, hasa tunapokushirikisha katika maamuzi yale. Wakati mwingi tumefanya maamuzi yasiyoafikiana na mapenzi yako. Tunaomba radhi na kuomba msamaha wako ili tuimarike maishani mwetu. Tunapokuomba utujalie tuwe Wakristo walio na msimamo, walio tayari Sisi taifa lako, wewe uliyejinyenyekesha kwa njia kubwa ili upate kuwepo mwili na roho, mwili na damu, roho na Mungu wako katika sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Inua imani yetu ili kupitia imani ile kweli tuweze kukuona katika maumbo ya mkate na divai, hivi kwamba tunapokupokea na tunapokuabudu, tukiendelea kutoa dua zetu na nia zetu maishani, tuamini ya kwamba kweli zimefika mahala ambapo tunapaswa kufikisha. Hili ni fumbo kubwa ambapo kwa mawazo yetu kama wanadamu hatuwezi tukaelewa, lakini tunapokuamsha wewe uliye ndani yetu, ili uweze kutusaidia kukuona kwa macho ya imani, tutaweza kuendelea kuimarika na kuhesabiwa kati ya waumini wasio tayari kutetereka katika ile imani. Yesu, tuguse kwa njia ya kipekee, hasa sisi Wakatoliki ulio tujalia fumbo hili iliweze kukaa katika makanisa yetu. Tusaidie kutenga muda wetu mara kwa mara ili tuweze kukutana nawe ana kwa ana katika sakramenti kubwa hii. Tusaidie kudhamini kanisa ndogo tulizo nazo, tulizozijenga kwa rasilimali uliyotujalia, ili tuweze kutenga muda wetu uliotupa kukuabudu, kukushukuru, kukutukuza na kukushirikisha katika hatua za maisha yetu siku kwa siku. Yesu, umetenda miujiza katika makanisa yetu. Umejidhihirisha kwa njia ya kipekee, hasa kwa wale ambao wengine walikuwa na tashwishi kuhusu mwili na damu yako. Miujiza imo pamoja nasi ya kwamba kweli ni wewe unayeshuka kutoka mbinguni na kuja katika altari zetu kuunganisha ya duniani na ya mbinguni, ili kama vile ambavyo wanafunzi wale watatu walivyokwea pamoja nawe kwenda mlimani, walivyoyaonja maisha mbinguni, sura yako na mavazi yako yalipobadilika. Tembelea kila mmoja wetu, saidie kubadilika, saidie kuacha dhambi na maovu mengine, ili tuzidi kufurahia neema zinazopatikana katika sakramenti ulizotuachia, Hii sakramenti ya Ekaristi Takatifu na sakramenti ya maungamo zinazotupa nguvu baada ya kutusamehe dhambi na maovu yetu, ili tuweze kukutambulisha popote pale tunapokupeleka uliye Bwana na Mwokozi maishani mwetu. Ee Yesu, ulijitoa sadaka ulipokubali kufa msalabani kwa ajili ya dhambi ambazo zilimlemaza mwanadamu, ili tupate kuwa huru, tusije tukawa wafungwa wa yule mwovu Shetani, bali tuwe huru, ili kupitia mwanga wako unaotuangazia nasi kwa maneno na matendo yetu tuangazie wengine wengi wakujue, wakupende na wakutumikie. Tujua kwamba hatustahili, lakini sadaka yako inatupa nafasi ya kuitwa wana wa Mungu, kama ulivyofahamika kuwa mwana wa Mungu na unavyoendelea kufahamika. Wewe ni ndugu yetu mkubwa. Umetoa mwaliko kwa kila mmoja wetu siku kwa siku, ya kwamba tuweze kujikatalia ya dunia hii, ili tuchukue msalaba tukufuate wewe uliye njia, ukweli na uzima.